Kwanza kabisa mwaka 2018 mimi kama mbunge wa jimbo la Iringa mjini ninayeshiriki na ninafanya kazi pamoja na madiwani na baraza ambalo liko chini ya Chadema Iringa mjini, ninayo furaha kubwa pamoja na changamoto kubwa ambazo tumekutana nazo katika halmashauri, lakini halmashauri yetu ya manispaa ya Iringa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Alex Kimbe ambaye ndio meya wa manispaa ya Iringa, tumefanya mambo makubwa sana pamoja na changamoto hizo. Lakini kikubwa tumekuwa wa kwanza katika kukusanya mapato, tumekuwa tukipata hati safi, tumekuwa wasafi katika manispaa ya Iringa mjini. Kwa hiyo changamoto zote ambazo CCM wamejaribu kutufanyia figisu figisu, bado tumefanya kazi vizuri sana na manispaa yetu inasonga mbele. Lakini kuna miradi mikubwa ambayo tumeifanya katika kipindi hiki cha ugumu. Tumejenga stendi ya mabasi ya kisasa, tumefungua mradi mkubwa katika eneo linaitwa Igumbilo, haijawahi toka kuumbwa dunia hawajawahi kuwa na maji ya bomba, yameweza kupatikana. Tumejenga barabara za lami, tumezifunika katika manispaa ya Iringa. Tumekuwa tunafanya vizuri sana katika maeneo ya elimu, kwa mfano wa form 6 wamefanya kazi, tumefaulisha vizuri sana, tumekuwa wa kwanza katika mkoa. Kwa hiyo tuna mambo mengi ya kujivunia ambayo ningeanza kuorodhesha pamoja baada ya nyingine ndani ya mkoa wa jimbo langu ni mengi sana. Lakini mwaka 2018 umekuwa na changamoto hizo kama nilivyosema. Kuna watu ambao tulikuwa pamoja wakadanganywa na Chama cha Mapinduzi, baada ya kukosa hoja kikatumia shekeri kujaribu kuwahamisha wahamie upande wa pili. Lilikuwa sio jambo jema kuachana na watu ambao tulifanya nao kazi vizuri, lakini imekuwa ni fursa ya Watanzania kuwafahamu watu jinsi walivyo. Imeweza kupambanua waaminifu na wasio waaminifu. Neno halisi, msimamo limeweza kujulikana katika kipindi hiki katika medani za kisiasa. Kwa hiyo imekuwa ni fursa ya kuwafahamu watu, lakini vile vile imekuwa ni fursa ya sisi na mimi kama mbunge kufahamika kwenye jamii, kwa sababu ilikuwa ni decision moment kwamba watu wanaweza kumjua Msigwa ni wa aina gani, hawa madiwani walioondoka wamekuwa ni watu wa aina gani. Mwisho wa siku saizi wanatusumbua kwenye korido za manispaa, wanaombaomba, wanapiga mizinga kwa wafanyakazi kwa sababu wana hali mbaya, hata hizo pesa walizopewa hazijawasaidia na watu bado hawawaamini. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema mwaka 2018 ulikuwa ni mwaka wa kujipambanua wanasiasa mbalimbali kujionyesha wao ni akina nani, na hii inasaidia kwamba tulipoingia mwaka 2019 tunapita njia ipi. Kwangu mimi kama chama naona kuna future kubwa sana, na mimi kama mwanasiasa nimeimarika vizuri zaidi. Wazungu wanasema smooth water never develop a skillful sailor, yani maji yaliyotulia huwezi kumpata baharia mzuri. Tumepita katika kipindi cha kusukwasukwa kama chama, lakini tumeimarika kama mabaharia kwamba tunaweza tukasafiri na meli yoyote, tukikutana na mawimbi yoyote barabarani tutaifikisha meli itatia nanga vizuri. Kwa hiyo hicho kipindi kimekuwa cha kutufanya tuonekane. Chama cha Mapinduzi pamoja na mwenyekiti wao wanashindwa kujibu hoja. Hoja zote tunazouliza ndani ya bunge hawana majibu. Hoja zote tunazouliza kwenye majukwaa hawana majibu. Imebaki ubabe. Mambo mengi ambayo tumewashauri ndani ya bunge yakiwa na tafiti. Tuliwashauri swala la sukari lenye tafiti walilikataa, limeleta shida. Toka wakati ule sukari zimepanda bei. Tuliwashauri swala la makinikia, swala la mikataba. Mheshimiwa Lissu alizungumza vizuri sana bungeni kama chama, lakini mwisho wa siku alishindwa kupiga risasi. Tumewashauri masuala ya korosho, mpaka sasa hivi unaona yanasuasua. Mheshimiwa Rais alisema saa hizi ni saa 5 kasorobo, haturuhusu mtu mwingine. Saa hizi wameanza tena kutafuta wanunuzi. Tuliwashauri ndani ya bunge hawakusikia. Tuliwashauri masuala ya kikokotoo ambacho saa hizi wanarudi kwa mgongo wa nyuma, hawakusikia. Bado busara na hekima zinatoka upande mbadala ambao ni upande wa Chadema. Kwa hiyo wananchi naamini katika mwaka huu watazidi kuona busara na hekima tukizidi kujipambanua namna ya kuleta weledi na uelewa kwa Watanzania, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinaendesha nchi kwa kubahatisha, hawakujipanga kuendesha nchi.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.